Tulikuwa mahali fulani, alafu msichana mmoja akasema, baba, naomba nitengeneze na wewe. Nikasema mimi sikujui na sijui umenikosea nini. Akasema hapana, nina kitu cha kutengeneza. Nikamwacha aseme. Alinisemesha vitu, nilimtizama. Mara aliniambia, baba, kabla sijaokoka nilikuwa kambi nyingine ya nguvu za giza na nilipewa kikosi ambacho nilipewa kukiongoza tutafute namna ya kukuua. Sasa oh, okay. Kwa mlipewa kazi ya kuniua. Kama mbona sasa niko hai? Kumetokea kitu gani? Akaanza kunieleza. Akasema tumewahi kuja kwenye hoteli moja ulikuwa unakaa, tukajifanya wafanya kazi, tukakuwekea sumu kwenye chakula ambayo ungekufa kwa dakika 5. Hukufa. Tukakimbia. Anasema siku nyingine tukakutegea mji mmoja, unaenda mji wa pili. Tukagundua uko peke yako unaendesha gari. Tukaenda mahali kwenye beria ya polisi. Anasema nilikuwa na mwanamke mwenzangu wawili. Yule polisi hatujui. Tukamwambia afande, tusaidie, tumechelewa kwa tunakoenda, tuombe lift ya gari yote ambayo inaweza kutuchukua. Na polisi kwa nia nzuri kabisa, gari ilikuwa inatokea nia kwangu, akaisimamisha ili kuwaombea lift wale wakina dada. Nia yao ni kwamba waingie ndani ya gari wasababishe ajali, nife huko njia. Sasa yeye ananisimulia mwenyewe, anasema waliposogea na yule polisi kwenye gari na kunichungulia na kunisalimia, wakakuta gari imejaa watu. Wakasema, oh, gari imejaa. Na yule dada anasema, wewe mwenyewe ulishangaa tulipokuambia gari imejaa, na ukaitika ukasema okay, okay, ukaondoka. Anasema siku nyingine tukakuinda kwenye mkutano na tukapewa utaratibu wa kukuua kwenye mkutano, tutumie mtoto mdogo. Anasema tukatuma yule mtoto kwenye madhabahu yako. Aliposogea hapo alipigwa, na alipopigwa na kurushwa mbali, tulikuwa huko kwenye uwanja tuko wengi kadhaa, tulikimbia wote. Akasema baada ya hapo nikaokoka. Akasema kimenitesa, nimeona nije nitengeneze na wewe. Nikamtazama yule msichana, nikasema msichana, mimi na wewe tumewahi kukutana kwa staili? Akasema a. Nikamwambia kwa hiyo mimi na wewe hatujawahi kugombana. Nikamwambia roho iliyokuwa ndani yako wakati ule ilikuwa inagombana na roho iliyokuwa ndani yangu. Bahati mbaya sana kwako, roho iliyokuwa ndani yangu na iliyoko ndani yangu ina nguvu kuliko iliyokuwa ndani yako. Nikamuuliza, umetengeneza na Mungu? Maana ulikuwa unapingana na Mungu, sio mimi. Akasema nimetengeneza na Mungu. Nikamwambia nenda kwa amani, simama katika Yesu, mimi sina neno na wewe kabisa. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Majaribu yanaweza kuja. Usimkasirikie mtu ambaye anatumika kukupa jaribu, iwe ni kazini, iwe ni nyumbani, iwe ni mtaani, iwe ni kwenye biashara. Simama kwa Yesu, atakuvusha. Na hawa hao wanaotafuta na kukuchimbia mashimo njiani, utapita na kuwasaidia na kuwavuta mmoja mmoja na kuwavuta mmoja mmoja. Na watakuuliza, hujatukasirikia katika mambo yote tuliyokufanyia, hujatukasirikia? Utawaambia no, kwa sababu aliye ndani yangu ana upole na pendo lake. Pendo lake halipungui wakati wowote. Oh, hallelujah, hallelujah. Kama Yesu alinipenda ningali mwenye dhambi, kwa nini nikukasirikie wewe? Oh, hallelujah, hallelujah. Utawavuta na kuwatoa na kuwatoa na kuwasaidia. Watabaki wanashangaa kwamba imekuwaje. Kikawaida ungetuacha tufe. Unaambia hapana, Mungu apende kufa kwake mwenye dhambi, tutakutoa uweze kuondoka. Mungu ameimarisha imani yangu. Unawaambia kabisa, kwa jaribu mlilonipa mmeimarisha imani yangu, na mimi nimetoka dhahabu safi. Hallelujah. Karabashatorobose. Oh, nasikia miguu inawaka moto na mikono inawaka moto na macho yanawaka moto. Ribo shatarabasi. Tunataka tuombe hapa. Kama unapita kwenye jaribu la aina yoyote, au kama Mungu amekusemesha, au kwa njia ya ndoto, au kwa namna yoyote ile, kwamba mbele yako kuna jaribu, unahitaji kuombea imani yako. Unaweza kuomba Mungu akakuepusha ile jaribu kabisa. Lakini pia Mungu anaweza akakusaidia, akakupa njia ya kutokea, kwa sababu hawezi kukupa Imani ambayo ni kubwa kuliko size ya imani yako hawezi kukupa. Ukifika mahali usipokata tamaa, atakufungulia mlango wa kutoka na utatoka.